Kama ambavyo nimekuambia, draw ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na shirikisho imekwisha kumalizika, imefanyika na Simba wamejua wanakwenda kukutana na nani, lakini hivyo hivyo Yanga wamejua wanakwenda kukutana na nani. Mashabiki ni wengi kweli kweli hapa wa Simba na wakiwa safarini kuelekea kule mkoani Singida kwa ajili ya kwenda kuitazama Simba ikicheza na Singida Big Stars katika mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Tumeweka kituo mara moja ili kushangilia, tukiona kishangilia, lakini pia kupiga nao maneno mawili matatu kuona wamepokeaje draw hii bwana. Pole kwanza na safari.
Tunamshukuru Mungu saa tumefika salama mpaka hapa tulipo, lakini safari ikishakuwa na ushindi hainaga uzito sana.
Yaani wepesi tayari umeshakupatikana.
Wepesi ushapatikana, maana kuna wenzetu wamelala maloji wameondoka leo huko. Walikuwa wanafanya usafi wako ndani humo wamejifungia.
Usiniambie. Draw umeiona bwana, bila shaka kama kawaida mnakwenda kukutana na Wydad ASEC wale wale Jwaneng Galaxy kama kisasi hivi.
Hakuna cha kisasi, cha muhimu ni malengo. Malengo yetu ya Simba ni kwenda nusu fainali. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, ila tu kuna mtu mmoja tu tumepangiwa naye ndio tulikuwa tunamuhitaji.
Nani huyo?
Galaxy.
Jwaneng Galaxy.
Yule tunamfanya kama vipa yule, anatoa nje nje ndani, anatoa sita yule.
We. Kama kisasi vile hii mechi.
Ndio hicho tunakitaka, tutimize malengo yetu.
Mnatoboa.
Kama kawaida malengo nusu fainali, njia nyeupe tu.
Njia nyeupe safari. Kwa watani zenu baada ya kuona draw yao vipi?
Unajua yule ana miaka 25. Sasa leo tumwangalia kidogo, naona wale mashehe wale vaa kanzu hawajashangilia kama siku zile. Leo wamekaa kimya, umejua kule wameingia kwa watu wazima, kule ni kiumeni.
Kule shirikisho walishangilia.
Na mwaka huu mara mwisho tuliwasaidia wachezaji watatu. Ila mwaka huu na sisi tuko busy hata hapa wachezaji watatu wa kuwasaidia. Wapambane na hali yao tu.
Kipindi kile 98 hiyo.
Mwaka 98 tuliwapa Monja Liseki, tukawapa Shaban Ramadhani na Alphonse Modest. Wakatoka kupigwa goli 6 wakanapigwa 3-3.
Kwa hiyo safari hii Kina Maloni wapo, mnaweza mkawasaidia kama watashindwa.
Safari wapambane wenyewe tu. Hatuwezi kuwasaidia. Wale wamekuja kwa malengo tu, kwa sababu wale wachezaji wanataka kwenda nusu finali, waongeze CV zao.
Hii inaweza kuwa vice versa, nyie ndio mkasaidiwa.
Hawana uwezo, kwa wameshindwa kwa AFC ambayo tunapiga kote kote, wanashindwa kule. Mpira sio maneno tu, mpira kwa uwanjani.
Asante, tusubiri tuone kile ambacho kitajiri.
Shukrani.
Sawa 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 bwana. Mashabiki ni wengi kweli kweli, mashabiki wa Simba kama ambavyo unaendelea kutazama, wote hawa wanaendelea kufurahia mara baada ya draw hii ya ligi ya mabingwa kutamatika. Bwana, uko vizuri?
Mimi niko poa.
Draw umeiona?
Mimi draw nimeiona. Nimekutana na wakubwa wenzangu ambao wote nilishakutana nao.
Ni kama kisasi vile.
Jwaneng Galaxy nimekutana nao, wale nani Wydad nimekutana nao. Kwa hiyo ASEC Mimosas nimewapiga vizuri tu, wanajua.
Kwa hiyo njia nyeupe.
Sio njia nyeupe. Haya mashindano ni makubwa. Tunacheza na wakubwa wenzetu. Usichukulie urahisi tu kwamba eti ni urahisi. Hakuna urahisi, hakuna mechi nyepesi. Mechi zote ni ngumu. Tunakwenda kukutana na wakubwa wenzetu. Sasa hapo ndio tunakwenda kuupima uwezo wa Simba Sports Club, na hawa wengine wanajua. Hata Wydad mwenyewe anajuta kwa nini kapangwa na Simba Sports Club. Anajua kilichomtokea pale Mohamed wa tano, anajua kilichomtokea Lupaso. Kwa hiyo tuombe Mungu, tusubiri ratiba. Nani tunaanza naye na nani tutamalizana naye.
Mtani wenu Yanga anakwenda kukutana na Al Ahly.
Hao sitaki kuwaongelea, hata wangekutana na nani huko ndio wameingia kwa wakubwa. Sijui wamekutana na Ahly, wamekutana na nani, watajua wenyewe, sisi hatujui.
Unamaanisha nini lolote liwapate?
Lolote litakalowakuta watajua wenyewe huko huko.
Wana huruma bwana wa Tanzania.
Si, ni Watanzania lakini wana roho za kwa nini? Wale ni Watanzania wenzetu lakini wana kisununu. Wazalamu tunasema wana kisununu. Litakalowakuta watajua wenyewe, wapigwe, wasipigwe. Hivyo saizi matumbo joto, wanaomba hata warudi nyumbani, ndio wameingia kwa wakubwa.
Bwana Mwakitalima, safari njema.
Bwana, tuko pamoja, tutakutana Singida.
Sawa sawa bwana. Hao ni huyo ni basi. Huyo ni mzee Mwakitalima, shabiki wa Simba. Yeye anakuambia utakutana Singida. Yanga lolote liwapate watajua wenyewe, chochote ambacho kitawapata watajua wenyewe. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Je, safari hii tunaweza tukaandika historia, timu zote kwenda robo fainali ama mmoja kwenda fainali? Mmoja huyo ni nani? Ni Simba au ni Yanga? Tutaona. Langu jina ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Bado tunaendelea kuenjoy safari hii ya kutafuta kilomita na kuzikata kilomita hizi kuingia Singida, ambako tunakwenda kuangalia mchezo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako ni Singida Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club. Siku njema.